Mke wangu, sio kwamba mimi napenda kuishi kwenye hii hali, ila kuna muda mwingine mimi sielewi hii hali inatokeaje. Nitakuwa mwanaume aina gani sasa mimi?
Mimi ni mtoto wa kike, ninakula, ninashiba, pia nina hisia. Sasa siwezi kuishi na mwanaume ambaye jogoo hapandi mtungi.
Vipi mamkali? Mbona ghafla?
Muyuli bana, mimi nimekumisi. Huwezi amini usiku mzima na kuwaza wewe. Na ndio maana asubuhi ya leo nimeamua nidamkie kwako.
Ah, hapo umefeli. Muona muda huu? Mimi ndo nilikuwa nataka niamke nijiandae, niingie road nikasake kipande cha watu. Yaani kiufupi kipande cha bosi. Unajua?
Kwani hela ya bosi ni shilingi ngapi?
Tena kanali 10,000.
Kwa ina maana kipenzi, nikikupa hiyo 10,000 utashinda na mimi kutwa nzima eh?
Ah, hivyo yani. Kipatikana hiyo tena kanali afu na mchongo wa kukinda. Mbona fresh tunashinda wote mamkali.
Basi sawa, mimi mkononi hapa na kama shilingi 6,000, kwa ngoja ni force ya bosi.
Ndugu yangu, life la mtaani limekuwa gumu sana. Yaani hivi unavyoniona toka asubuhi sijaingiza hata shilingi 10.
Yaani usichokijua maisha ni magumu kwa kila mtu. Alafu mimi nafikiri kitu ambacho sisi hatufikirii wala kuwaza ni kujiona wewe una changamoto nyingi kuliko mwenzio. Kwa sababu mimi leo nasema na changamoto kubwa, kumbe yupo mtu ambaye ana changamoto kubwa na zaidi ya kwangu mimi. Kwa hiyo yani changamoto ni sehemu ya maisha yetu. Kwa hiyo tunatakiwa tuzikabili changamoto na tupambane nazo tu.
Sawa bwana kaka, ila jua limekuwa kali sana kwa upande wangu.
Hey, mke wangu, umeshaamka?
Asa mume wangu, mbona umeondoka afu hujaniachia hela ya kikoba?
Ah, yani kumbe mke wangu leo ndio ile siku ya vikoba.
Ndiyo, anatakiwa 10,000.
Basi sawa mke wangu. Mimi kuna akiba yangu niliweka ile kwenye simu. Acha tu nikutumie. Nakupenda sana mke wangu. Aya.
Basi sawa mume wangu, ila naomba utume sasa hivi, usisahau na kutolea, maana natakiwa nitoe 10,000 kamili.
Aya.
Vipi ndugu yangu, mbona sura imebadilika ghafla? Tulikuwa tunaongea vizuri hapa.
Acha tu ndugu yangu. Unajua sisi wanaume tunakufa mapema kwa sababu ya hizi changamoto zinazotukabili. Huyu mke wangu bwana ana changamoto zake tu za kimaisha na mambo haya ya kina mama, mambo ya vikoba na nini. Siku moja bibi yangu alishia kuniambia, mjukuu wangu, kuwa uyaone. Kuwa uyaone. Baada ya kukua nikagundua kwamba wazee wa kike wamekuwa wengi kuliko hata wazee wa kiume. Yaani inamaanisha babu zetu. Na yote kwa sababu gani? Wanaume tunakufa mapema kwa sababu ya kupenda, kujali, kuthamini na kuheshimu. Kwa sababu wanawake wao kazi yao ni upendo tu. Hayo mambo mengine yote wametuachia sisi. Kwa sisi tunajikuta na vitu vingi kuliko hata wanawake. Ukipata ni kupenda kaka, mpende tu.
Kwanza naomba unisamehe sana kijana wangu kwa hili tukio lililotokea jana kuamkia leo. Kiukweli hakuna aliyetegemea kutokea kwa hili jambo, ila ni kazi tu zimesababisha binti yangu kulala hapa nyumbani. Nisamehe mimi kama baba yako, ila mkeo yupo ndani amelala.
Basi sawa mzee, mimi nimekuelewa. Kwa kuwa wewe umenithibitishia hilo, mimi wala sina kipingamizi. Lakini kilichonifanya mimi nikaja mpaka hapa ni kutokana na makubaliano ambayo nilikubaliana mimi na yeye jana wakati anatoka nyumbani. Hakuwa ameniambia kabisa masuala ya yeye kuja kulala huko. Sasa ilipofikia usiku nikaona yeye hajafika na simu yake haipatikani, ikanipa wasiwasi.
Kwa sababu unachotakiwa kukijua mzee, kizazi hiki ni tofauti na kizazi chenu nyie. Wanawake wa sasa wameharibika sana, wako tayari hata kusingizia swala la msiba, lengo tu waweze kwenda kufanya kile ambacho wao wanakitaka. Lakini kama umesema mzee binti yako kalala hapa, basi na mimi sina shaka, kwa sababu hapa ni nyumbani. Kilichokuwa kimekosekana tu ni hiyo taarifa. Sasa naomba nisitulie, nizungumze naye ili mimi niweze kuendelea na mishemishe zangu.
Safi sana. Unajua Shedafa, mwanangu, nimemwozesha mtu sahihi, na wewe ni mwanaume shupavu. Ngoja nikakuitie mkeo.
Sawa mzee.
Sasa mume wangu.
Mbona umefanya tofauti na vile tulivyokubaliana?
Samahani mume wangu. Jana kulikuwa na kazi nyingi sana kwa baba. Kwa hiyo nikajikuta nafanya kazi hadi usiku, nikashindwa kuja nyumbani.
Hivi unajisikia unachokizungumza? Hivi unawezaje kushindwa kurudi nyumbani kwako wewe eti kisa kazi za babako? Hivi kati ya babako na mimi nani amekutolea mahari wewe?
Nisamehe mume wangu.
Sasa naomba nisikilize. Huu ujinga unaoniambia mimi siuelewi. Nimetoa pesa zangu nikakuoa uwe mke wangu mimi. Sio uje umsaidie kazi babako. Kama ni kazi unatakiwa uje unisaidie kazi zangu mimi. Kwani mimi ndo nilimshauri babako ampe mamako talaka? Sasa kinachokufanya usifanye kazi zangu mimi uje kufanya kazi za babako tena mpaka unalala. Wewe naona unanitafuta. Kama sio kunitafuta basi kuna unalolitafuta. Mimi naenda kwenye mishemishe zangu. Nitakaporudi hujarudi pale nyumbani, wewe endelea kukaa na babako hapa. Pale usije tena.
Samahani mume wangu. Nitawahi kurudi.
Shedafa, unafika hadi huku?
Ndiyo, Amina. Kumbe wewe mnakaa mtaa huu?
Huku ndo nimepanga na hapo ndo kwangu.
Basi jambo jema. Kwa sababu hata mimi nimehamia huku. Kwa hiyo tutakuwa tumesogeleana karibu karibu kidogo. Unajua hata mimi baada ya kuoa nikaona kukaa karibu na wazazi kule, hii kidogo sio nzuri. Nikaona nikae mbali kidogo. Na mimi nimetafuta chumba maeneo ya hapa mbele mbele hapa. Kuna mzee mmoja hapa, sio mzee kidogo ana mguu mbovu. Sio anaita mzee nani, sijamjua vizuri. Lakini hapo ndo nilipopanga kwenye ile nyumba. Sasa kama wewe unakaa hapa nafikiri tutakuwa tunaonana mara kwa mara tu.
Ina maana kumbe Shedafa umeoa?
Ina maana wewe hujui kama mimi nimeoa?
Hapana.
Jamani. Basi mimi najua unafahamu kwa sababu huyu jirani yako hapa, binti yake kabisa mzee Mdananda ndio mke wangu mimi nilimuoa.
Ina maana huyu binti anayetembea na huyu mzee ndo mke wa Shedafa? Haiwezekani. Basi sawa Shedafa, karibu sana. Hapa ndo nyumbani kwangu.
Basi haina shida. Hapa nilikuja tu mara moja kuwaona kwa sababu mke wangu mimi bwana alilala huku. Jana alitoka nyumbani akasema ana mishemishe kidogo anamsaidia baba yake, lakini hakufanikiwa kurudi. Sasa ilinipa wasiwasi kidogo, ikabidi asubuhi nidamkie hapa. Lakini uzuri nimewakuta wako salama tu. Hapa naelekea kwenye mishemishe zangu. Ila mimi nikuahidi tu, kama kweli uko hapa ndo kwako, basi tutakuwa tunaonana sana kwa sababu mimi ruti za kuja kwa baba mkwe wangu huwa haziishi.
Ah, sawa.
Basi sawa Amina, nimefurahi pia kukuona kwa sababu ni muda mrefu sana.
Ah, sawa, safari njema.
Haya, poa.
Niwe tu mkweli Mapunda, mimi hii hali imenichosha.
Mke wangu, sio kwamba mimi napenda kuishi kwenye hii hali, ila kuna muda mwingine mimi sielewi hii hali inatokeaje. Nitakuwa mwanaume aina gani sasa mimi?
Mimi ni mtoto wa kike, Ninakula, ninashiba. Pia nina hisia. Sasa siwezi kuishi na mwanaume ambaye jogoo hapandi mtungi.
Natamani alizipasuke ndani niingie, dunia simama nishuke, nimekuwa njia ya machozi, nimekuwa njia.
Hiyo ni kawaida yao, kila siku kwenda kuoga wote. Na nimekaa nimechunguza, nimekuja kugundua kwamba huyo binti na huyo mzee ni mtu na baba yake.
Inawezekanaje?
Hata mimi sijui. Ila kinachoniuma zaidi, huyo binti ni mwanamke wa Shedafa. Shedafa ni rafiki yangu wa muda mrefu. Tumesoma wote shule moja.
Usichokijua sasa, huyu mwanamke mimi namfahamu vizuri, anaitwa Husna, na hata mume wake ambao unasema ni Shedafa, mimi ni rafiki yangu sana tu.
Kumbe.
Dakika moja, subiri. Hodi wenyewe.
Karibu.
Asante. Shikamoo mzee.
Marahaba.
Samahani mzee wangu, mimi mkusanya ushuru wa takataka.
Husna. Husna. Njoo na 1000 hapo.
Jua mzee wangu, msema kweli kipenzi cha Mungu, una binti mzuri kwa kweli.
Koma wewe. Ameolewa huyo. Vitu vingine ishia kuviona kwa macho tu.
Samahani mzee wangu.
Aibu utaona wewe.
Mume wangu, mbona unaondoka? Nilikuwa nimekuandalia chai.
Asante kwa chai mke wangu. Kwa muda nilionao sasa hivi sina dakika hata ya kuweza kupoteza kunywa hiyo chai. Acha niwahi.
Naomba unisamehe mume wangu kwa maneno niliyokuwa nimezungumza chumbani, lakini mimi sikuwa na nia mbaya. Lengo langu lilikuwa ni kufanya ndoa yangu iimarike. Kama nitakuwa nimekosea, naomba unisamehe mume wangu.
Hata mimi naomba nisamehe pia mke wangu. Nikiwa kama binadamu ambaye sijakamilika, huenda kuna vitu navifanya nikiwa nakosea pasipo mimi mwenyewe kuweza kujua. Ila kwa huu muda naomba tu niwahi ofisini mke wangu. Baadaye.
Lakini mume wangu.
Ah, baba anaitwa Muyuli Kani.
Taasisi anaitwa Kido mwanangu.
Niambie ndugu yangu.
Ukali hivi hapa.
Maana mimi nikiwa nikikuonaga wewe najua kabisa ukose majambo.
Noma baba. Sema umesikia? Hapa kuna mtu na mwaya au vipi? Ila nikiwahi kurudi, sawa? Takuja kuvifuata. Ila kama nitachelewa, nipitishie.
Hamna shida.
Pamoja ndugu yangu.
Haya sawa.
Pamoja.
Anaitwa Muyuli Kani.
Kido.
Kibonge mwepesi.
Hatari.
Wewe serikali ingekujua wewe, ingekupa udiwani wewe. Ila upunguze baba, upunguze mwili huo.
He, si wema. Ina maana umeshamaliza kazi zako zote mpaka unaangalia TV?
Ndiyo dada. Leo niliwahi sana kuamka, kwa hiyo nikafanya kazi zangu zote, ndio maana saizi hapa nimepumzika. Nasubiri tu mchana ili nikatafute mboga.
Okay, sawa. Mimi nimemiss kula yale mahindi ulionipikia juzi. Kwa hiyo nilikuwa naomba ukanifuatie.
Sawa dada, hakuna shida. Lakini mimi nafikiri ungeniambia tu jana ili leo ningejidamka ningewahi kwenda kufuata. Lakini saizi naona kama jua ni kali sana. Alafu na kule pia ni mbali.
Usijali mdogo wangu. Muda wa kwenda utaenda kwa miguu. Kurudi utanipigia simu, nitampigia bodaboda akufuate akurudishe nyumbani.
Sawa, hakuna shida.
Sasa nenda kachukue hela chumbani kwangu pale kwenye ule mkoba wangu mweusi.
Unajitapa mbele ya rafiki zako kwamba mimi sina la kusema mbele yako, umeniweka kwenye kiganja mama, kila unalotaka ndio ninalofanya. Pengine wewe ni mzuri sana, siwezi kupata mwingine kama wewe, siwe mama. Ah. Hello madam.
Habari yako?
Salama, mnaendeleaje?
Salama, sijui wewe. Okay. Fundi, nilikuwa nina viatu vyangu hapa nyumbani. Nilikuwa naomba uje uchukue ukanishonee.
Aha. Hamna shida bosi wangu. Basi mimi nitafika hapo mapema.
Ah, sawa.
Haya, asante, asante bosi. Haya. Bosi wangu. Simu kama zikipata tatu tu, tatu. Basi. Ukae tena kijiweni hapo. Nimezunguruka Tanzania bara, Unguja na Pemba nimefika.
Karibu sana fundi.
Asante sana madam. Nimeshakaribia.
Inaonekana wewe ni mkarimu sana. Umeacha shughuli zako huko, umekuja huku kufuata viatu.
Ni kweli. Hata hivyo nimeamua kuboresha biashara yangu. Unajua mimi ni fundi viatu tofauti kabisa na mafundi viatu wengine. Ndio maana nimekuwa mtu kufuata oda hata nyumbani kwa wateja. Kwa maana kwamba sio ofisini tu. Hata ukitaka nije kwako unakuja, nachukua viatu, naenda kwa mtu mwingine nachukua viatu. Kwa hiyo nimetaka utofauti kati ya mafundi viatu wengine na fundi viatu mimi. Niko tofauti sana na watu wengine.
Haya, basi mimi nikakufuatia hivyo viatu.
Hamna shida bosi. Hamna shida.
Vitu vyenyewe hapa fundi.
Viatu vina shida gani? Badilisha rangi ya?
Ina maana kwani wewe huoni kama hivyo viatu vina shida?
Hapana.
Na bwana. Mimi sioni kama kuna shida madam.
Kwa mfano fundi, nikakupa kazi nyingine tofauti na viatu, nikakupa pesa nyingi, utaweza kuifanya?
Mimi? Madam. Madam.
Miri, nilikwambiaje tabia ya kuja nyumbani kwangu bila taarifa? Unajiamulia tu, unakuja hapa kama chooni. Yaani unakuja unavyojisikia wewe. Sipendi hiyo tabia, na ni tabia ya wapi hiyo? Sipendi mtu anayekuja nyumbani kwangu bila taarifa. Ukiwa unataka kuja kwangu toa taarifa. Kwa nini uje kwangu bila taarifa?
Samahani dada, nilipita tu kwa ajili ya kukusalimia, ila kama nitakuwa nimekukosea, naomba unisamehe.
Uwage unatoa taarifa kama unakuja.
Madam. Naomba mimi niende.
Ah. Basi sawa.
Vipi mzee wangu? Amani ipo?
Amani gani unaotaka wewe? Amani ya kusemeana umbea?
Umbea gani mzee wangu mimi nimeufanya?
Haujui? Sasa leo nataka nikuonyeshe kilichomtoa kanga manyoya, ili iwe fundisho kwa wanaume wa mbea kama wewe,
Haki ya Mungu, mimi sijui mimi.
wenye mambo ya kike kike.
Sasa mzee wangu mtu nini hivi mshikaji wangu, nisamehe bwana. Hapa kukanyagwa noma mzee. Nisamehe basi.
Nisikilize wewe mjinga. Hapo ulipo sasa, kila atakayepita hapa atakukanyaga asubuhi, atakukanyaga mchana, atakukanyaga na jioni. Mpumbafu mmoja wewe. Aibu utaona wewe.
Mzee, mzee, mzee. Ah.
Samahani kaka, huyo unayemsubiri amekuitikia kweli? Maana ameingia muda mrefu na mwenza wake. Wameshakuja watu kama hapa wawili, kila anayemgongea hajaweza kutoka. Kwa hiyo nafikiri hata wewe ungeenda, maana kwa muda huu yuko bize, ungerudi muda mwingine.
Sawa, hamna shida. Hata hivyo nilimletea tu viatu vyake hivi. Ngoja nirudi kijiweni, akitoka basi nafikiri atakuja kuvifuata tu.
Sawa.
Samahani.
Bila samani dada.
Samahani kakaangu, kama utaona na kuingilia kwenye maisha yako, lakini kuna jambo moja nitaka nikushauri. Huyu binti uliyekuwa naye ndani ni mke wa mtu, huoni kama ni hatari? Halafu pia isitoshe, sio mke wa mtu tu, pia ni mke wa rafiki yako. Wewe unaliona hili swala liko sawa kweli?
Uko sahihi sana dada kwa kile unachokizungumza. Lakini jua kitu kimoja kwamba hawa mabinti tunaona wanaingia na kutoka, wao ndo wananibelieve mimi msela. Na mimi kama mimi mwanaume niliokamilika, siwezi kumwacha mwanamke ambaye anajilengesha yeye mwenyewe. Yani sio wao tu, hata wewe sister, kama utanibelieve, niambie tu, mimi nitaichapa.
Mungu akusamehe bure, maana hujui ulitendalo.
Karibu tena.
Vipi ndugu yangu, mbona unaona kama hauko sawa?
Ni kweli ndugu yangu, dunia imenifunza. Mwanamke wangu ananisumbua sana kaka. Nahangaika kila siku hapa. Napambana nitafute kwa ajili yake. Lakini leo mke wangu anaenda ananisaliti. Tena ananisaliti na watu wangu wa karibu kabisa. Watu ambao wananizunguka kwenye biashara yangu. Kumbe alikuwa akija hapa akimwona mke wangu anamtamani, akija akimwona mke wangu anamtamani. Nauma sana mwanangu.
Kwa hiyo utakuniambia mpaka unalia kwa ajili ya mwanamke, ndugu wangu? Ngoja nikushauri kitu kimoja ndugu yangu. Unajua hawa wanawake hata vitabu vya dini vilituambia tuishi nao kwa akili sana. Kwa hiyo hata wewe mke wako ukishindwa kuishi naye kwa akili atakusumbua sana kwenye ndoa yako. Mimi naona kwa leo ufanisi wako wa kazi ni mdogo sana. Kwa ninachokushauri, naomba ufunge uende ukapumzishe kichwa chako nyumbani. Na utapokuwa sawa utarudi kuendelea na kazi, maana utapoteza wateja wengi kama kichwa chako kitakuwa hivyo kwa siku ya leo. Kwa nakuomba ufunge uende zako nyumbani.
Asante sana kaka kwa ushauri. Mimi nimekuelewa.
Masikini moyo umezira, moyo wangu umetokwa majonzi, mwenzako sili sili silali, muda wote natokwa machozi. Hivi kwa nini haya mapenzi, unayempenda anapenda mwingine? Oh, mwenzenu siyawezi.
Sio swala, sema nini mamkali. Cha kufanya mimi ngoja nimcheki yule mua. Si unajua? Ile mradi niangalie namna gani vipi kama ana viatu vya kike avilete. Wewe usitindie. Sema nini? Katika viatu anavyovileta yule pale kianzo chake 2000 ujue.
Muyuli, fanya haraka basi, maana nachelewa nyumbani.
Baridi basi ngoja nimuingilie hewani hapa. Au vipi? Oa vipi mkali wangu? Au utawala hapo? Kankawa. Sema nini hapo? Bwana hapo katika vipengele vyako una viatu vya kike hapo bwana, size namba 32. Poa basi rangi yote ile. Baridi basi niletee hapa mtaani kwangu. Dakika 2 umefika. Baridi kaka. Chewa. Basi baridi. Sasa hivi wanafika. Wewe jiandae nini vaa nini, si unajua afu andana hiyo hapo 2000 maana mimi sielewi hapa kama unavyojua.
Hi, Muyuli, 2000 tena? Hela yote si nimekupa wewe?
Sasa kianzo cha mua mwanangu, unaona mtu anatembea kwa mguu ndio kianzo chake 2000. Alafu siku nyingine anakuwa ile kutokana na kujua anapita mtaani kwako, unamungia bukubuku.
Muli, mimi bwana sikuelewi. Mimi sina hata hela, hela yote nimekupa wewe sasa.
Ah, kweli no masema sio swala. Katika hela mimi napunguza 2000 na azia. Ila ile inayobakia yote unamaliza mwenyewe, afu baadaye force stand 5000 kutokana na vipengele vyangu nataka nivimalize. Au vipi?
Mwili ukiona mpaka mtoto wa kiume anamwaga machozi kama hivi ninavyolia mimi, unajua kuna mengi ndani yake yamemsibu. Machozi ni tiba na dawa ya sumu inamsibu mtu moyoni mwake. Ndio maana tunashauriwa, ukiona mtu analia mwache kwanza alie, kisha akimaliza muulize nini kinachomliza. Sasa kabla ya kuniuliza nini kinachoniliza, mimi naomba nikuulize kwanza, unampenda mke wangu eh? Na mke wangu akiwa nawe anafurahia zaidi kuliko akiwa na mimi, si ndio? Ubinadamu wako uko wapi? Yaani wewe Muyuli ukiniangalia mimi unanichukuliaje? Eh? Unahisi huo mwili wako mimi sina uwezo kufanya chochote, si ndio? Oya. Unajua mke anauma, unajua. Alafu mimi mke wangu nampenda kuliko tunavyofikiria wewe. Fresh. Wewe umeamua kuvunja urafiki Muyuli. Kumbe mimi nilikuwa nakaa na mke wangu vizuri, tunakaa, tunapika, tunapendeza, wewe roho yako inakuuma, si ndio? Kwani hiki kitongoji kina wanawake wangapi? Eh? Au mji una wanawake wangapi? Wanawake hao wote hujawaona mpaka mwanamke wangu, si ndio? Sawa. Ameamua kutoka mitala, si ndio? Yaani mimi mume mkubwa, wewe mume mdogo. Hamna shida. Mimi nilikuwa naonaga mitala ya kike tu, lakini sio ya kiume. Sijui mke wangu anakosa nini mimi kwangu kiasi kwamba mpaka nakuja nyumbani kwako mnafanya hayo yote kuyafanya. Oya, unajua kiasi gani unajua naumia mwanangu sababu ya mke wangu unajua. Mke anauma unajua mwanangu. Mimi sitaki kukutaibu wala kukufedhesha. Mke wangu au mke wetu kila weekend huwa napambana mimi na biashara yangu ile kushona viatu. Nampatia shilingi 40,000 kwa ajili ya mahitaji yake tu. Humo kuna hasa kaka, kuna vikoba, kuna kausha damu na kila kitu. Mimi naomba unisaidie majukumu sasa. Yaani maana mimi nitoa shilingi 15,000, wewe utoe shilingi 25,000. Kwa sababu labda pengine wewe mke wangu unapata ni muda mwingi kuliko hata mimi. Nisamehe. Nisamehe kama utakuwa unasema nimekukwaza ndugu yangu.
Hivi kwa nini haya mapenzi, unayempenda anapenda mwingine? Oh, mwenzenu siyawezi.
Halo. Naomba ufike nyumbani kwangu sasa hivi hapa.
Asa unalia nini? Mtu mzima ovyo. Haya ndo nini kumfuata mkaka wa watu kule? Ina maana uniamini, si ndio? Sio ujinga wako huo unaofanya huko, sio umalaya unaofanya huko. Mimi sipo hivyo.
Njia ya macho nafuta michozi kulia, kushoto la teremka,
Sinaongea na wewe. Alafu naomba nikwambie kitu tena unisikilize. Kama unaniona mimi malaya sana, naomba unirudishe nyumbani. Sio sifa unazonitangazia huko mtaani kwamba mimi malaya. Hivi unaona sawa? Umalaya unaofanya wewe, mimi sipo hivyo. Na hiyo tabia ya kumfuata mkaka watu, naomba ukome kuanzia leo, sitaki, umeelewa?
Nisamehe mke wangu. Nisamehe leo. Nisamehe kesho. Nisamehe tena siku nyingine ambayo nitafanya kitu bila kujua kama nakukwaza. Lakini mke wangu, mimi niuma sana mke wangu. Yaani bora mtu aje achukue kitu chochote kile cha thamani kwangu, lakini sio mke wangu aje mtu akuchukue wewe. Hili limeniumiza mno mke wangu. Yaani bora angefanya kitu chochote kile, Hata na ofisi yangu mke wangu ikitokea labda imetaifishwa au imechomwa na moto, nikasema Mwenyezi Mungu amenitia kwenye mtihani ofisi yangu kuchoma moto, lakini sio mke wangu. Tena kwa mtu ambaye mimi naheshimiana naye, kwa mtu ambaye mimi ni mtu wangu wa karibu, mke wangu. Ni bora hata ungeenda kufanya mbali huko mke wangu, boda boda. Yaani moyo uli mimi nimekosea nini lakini?
Yaani shida yako wivu, huwezi hata kujicontrol. Vipi kama angekuzuru? Mimi siwezani na wanaume wenye wivu wa kijingajinga, na ukiona imejirudia hii, basi utachagua moja, kusuka ama kunyoa. Alafu wewe, hebu usiniletee uchulo. Asa endelea kujiliza kama sijakutia mibao sasa hivi.
Kila siku mimi tu wakulia, nimemisi kucheka, kukaa roho kuvumilia, moyo umezichoka, moyo wangu umetokwa majonzi, mwenzako.
Nani mke wangu? Baba naona anapiga hapa. Wewe endelea tu, nakupokelea hapa.
Halo binti yangu.
Halo baba.
Umeamkaje hapo nyumbani kwenu?
Salama baba, shikamoo.
Marahaba. Ehe binti yangu, kabla ya yote, je, huyo mumeo yupo hapo nyumbani?
Hapana, hayupo.
Ehe. Safi sana kama ametoka. Sasa binti yangu, ujue umeniacha na huzuni sana. Umeniacha na simanzi kubwa sana. Kwa maana nilishazoea siwezi kulala bila kukupiga busu. Lakini jana nimejikunyata peke yangu binti yangu. Sasa nikuombe kitu. Kama mumeo hayupo, iba hata masaa mawili ili kwanza uje hapa nyumbani. Sasa naomba hizi shanga nilizokununulia, naomba binti yangu nikuvishe mimi mwenyewe.
Nani wewe mzee? Wewe mzee? Kakata simu. Wewe. Ina maana hiki nilichokisikia ni masikio yangu yana matege au nimesikia kitu ambacho kinazungumzwa kweli? Kwa hiyo mke wangu, kumbe kuna muda unatoka hapa unaniambia unaenda kwa baba, kumbe unaenda kwa mwanaume mwenzangu. Jamani, kumbe nimeoa kwenye familia ya kishetani kiasi hiki. Ui. Wewe. Wewe. Kwa hiyo kumbe baba yako wewe unalala naye? Wewe sinakuuliza? Hey, ye.
Wewe hebu naomba nisikilize kwanza. Kwa hiyo ndio umeamua kuondoka, hutaki mazungumzo?
Utaniambia nini nikuelewe? Eh? Usinifanye mjinga na usinifanye kabisa mimi mtoto mdogo. Nimekuta chupi iliyotumika, utaniambiaje ni zawadi ile? Eh? Kukulisha na kulisha na kuvisha wewe mwanaume na pikipiki nimekununulia mimi. Unanifanyia kweli mambo kama hayo? Hapana, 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 siwezi. Siwezi kabisa. Muyuli, wewe ndio kunifanyia kitu kama hichi. Na kuuliza wewe ndio kunifanyia mimi kitu kama hichi? Mm? Bora huo uchafu wako huo ungeufanyia huko, sio kunioneshea mimi.
Ah, kwa hiyo nataka kuondoka. Nenda basi.
Muyuli, Muyuli.
Wewe mzee, hivi unajua kwamba sijawahi kufikiria kwamba wewe ni shetani kiasi hiki? Ina maana kwamba haya unayoyafanya wewe ulihisi yatabaki kuwa siri milele? Sasa nisikilize mzee wangu. Mimi nimeshagundua kila ambacho kinaendelea kati yako wewe na binti yako ambaye ni mke wangu mimi. Mzee wangu, hiki unachokifanya wewe kama ulihisi kitakuwa siri milele, basi sasa hivi sio siri tena.
Hebu subiri kwanza. Punguza temperature yako. Angalia unaongea na nani.
Mimi ni babako mkwe. Unapaswa uongee kwa heshima na taazima. Marabuku. Mjusi.
Yaani mwanamke wangu mimi anatoka nyumbani kwangu ananiaga kuja kwa baba yake, kumbe anakuja kwa mwanaume mwenzangu. Hivi wewe mzee, yani huoni hata aibu? Yaani huwazi kwamba jamii itakuchukuliaje? Sasa nisikilize mzee wangu. Baada ya kulijua hili, mimi sitolifumbia macho. Ni ujinga na upumbavu ambao mimi sitofumbia macho. Na kama wapo watu wa design yako, bila sisi kufanya action, maana yake hamwezi kuelimika. Unavyoniona hapa, nikitoka hapa moja kwa moja mpaka BAKWATA, niende nikawaeleze huu ujinga na upumbavu ambao umeufanya wewe mzee na binti yako. Halafu baada ya hapo sasa wewe ndio utajua mbichi na mbivu.
We, wakati wewe unajipanga kwenda BAKWATA kuipambania ndoa yako, na mimi najipanga kwenda polisi kutoa taarifa. Unataka uniingilie kinyume na maumbile babako mkwe. Yaani umle mwanangu unile na mimi. Wewe una adabu wewe? Na mimi mwanangu huwezi kumpangia maisha kuja kwangu. Mwanangu atakuja kwangu muda wote na saa yoyote. We nani wewe?
Mie
Nani sasa?
nimetaka kukula wewe.
Ndio. Unataka mimi unile na mwanangu umle? Wewe una adabu kweli wewe?
Sasa wewe mzee sikiliza, usinitishie mimi na masuala ya polisi. Kwa sababu hata hili nikilifikisha huko huko polisi, maana yake wewe utakuwa upo kwenye hatia. Sasa wewe si unataka tuonyeshane ukenge? Unataka tuonyeshane umamba? Nenda polisi. Alafu na mimi nakuja huko huko polisi baada ya kutoka BAKWATA. Mwenda wazimu wewe.
Mwendazimu babako.
Tutaoneshana.
Aibu utaona wewe. Marabuku mjusi mdogodogo pimbi mmoja.
Pole sana Shedafa kwa haya yanayokukuta. Lakini mimi nilitamani nikushauri kitu. Mimi naona ni bora ungetumia busara kuliko kutunishiana misuli na huyu mzee. Kwa sababu haya mambo anayofanya huyu mzee yanahusisha sana imani za kishirikina. Pole sana Shedafa.
Amina, naomba nisikilize nikuambie. Kwa haya yanayoendelea kwa huyu mzee, kusema kweli mimi siwezi kuyafumbia macho. Unachotakiwa kukijua, huyu mimi ni mwanamke wangu. Nimemuoa kwa mahari ambayo wao waliitaka. Tena katika binti ambaye nimetajua mahari ndefu, basi ni binti huyu. Hivi kweli yule binti yake mimi ni wa kumuoa kwa mahari ya shilingi milioni 5? Lakini nilitoa baada ya yule mzee kuniambia anataka milioni 5. Lakini leo nimetoa milioni 5, eti mke wangu mimi huyo huyo yeye tena ndo anamfanya mke wake. Hili swala mimi siwezi kulifumbia macho. Mimi niseme nashukuru tu kwa sababu umenifumbua macho na masikio kwamba huyu mtu kidogo ana imani za kishirikina. Na hapo nakubaliana na wewe kwa 100% kwamba kweli huyu mtu atakuwa anatumia imani za kishirikina, kwa sababu huu ujinga anaofanya hakuna binadamu wa kawaida anayeweza kufanya ujinga kama huu. Sasa mimi nikuambie kitu. Yeye si anatumia imani za kishirikina. Mimi mwenzako nina waganga wakali. Mimi nina waganga wataalamu wakali ambao naamini kabisa ushirikina wake hauwezi kufua dafu. Unaniona mimi? Usinione natembea hivi hivi. Hapa mwenzako unavyoniona mimi nina chale hizi mbili huko makalioni. Kwa hiyo nina kinga zote ambazo mimi naamini yule mjinga hawezi kunigusa. Achana na hizo chale. Sasa ngoja nikuambie. Unakiona chuma hiki? Yule sinataka kuja kishirikina, basi mimi nitampokea anavyokuja, lakini sio kulifumbia macho hili swala. Kubaba senge.
Madam, kwanza naomba unisamehe sana. Unajua sikuwahi kabisa kufikiria kama tafikia huko. Yaani mpaka sasa hivi mimi siamini kwa hiki kilichotokea. Lakini naomba nikuulize swali. Kwani mimi nina mapungufu?
Kwa nini umeniuliza hivyo?
Nimeuliza hivyo kwa sababu nilikuwa tunataka kujua pengine labda uwezo wangu wa kufikisha mwanamke mwisho wa safari yake umepungua. Sasa nimeogopa kukosea. Sipendi nikukosee.
Yaani kiukweli fundi wangu, natamani hili swala lisiishie hapa, liwe endelevu.
Mimi nakuahidi nitafanya kadri ya uwezo wangu. Hata hivyo, na mimi pia nilikuwa na ombi kwako. Ombi langu ni kwamba ili niwe na enjoy zaidi, Sio tunafanyia humu. Bora utafute sehemu nzuri na kisha tufanye hivi vitu.
Sawa, hamna shida, hiyo kazi nakuachia wewe.
Kweli. Fundi viatu, Mungu anipe nini mimi? Mimi naomba ruhusa madam tuondoke. Au unataka bado niendelee kubaki hapa?
Mbona unawahi? Unawahi nini?
Shika kwa nguvu. Mako bwege sana. Mako bwege. Yaani kinachonichanganya ni nimekukuta.
Mke wangu, kutokana na harakati za hapa na pale, kuna baadhi ya vitu nimekaa nimefikiria na pia nimefikia maamuzi mimi nikiwa kama baba mwenye nyumba. Nimeona hapa kuna baadhi ya majukumu wewe mke wangu kama yanakushinda hivi ama kama yamekuzidi. Kwa hiyo nikaamua kumuongeza huyu kijana huyu ili mradi aweze kusaidia kazi za hapa nyumbani. Kwa mfano, kuna zile safari za mbali ambazo labda alitakiwa aweze kuzifanya Siwema, nimeonelea atazifanya huyu bwana. Na hii kwa ajili ya kuweza kumpunguzia majukumu Siwema, ili mradi aweze kudili na vitu vyote ambavyo vinahusika hapa nyumbani. Lakini masuala ya usalama, ulinzi, mifugo pia hatahusika nayo huyu. Masuala yote yanahusika na masuala kwenda gengeni, sijui sokoni, sijui nini, Siwema naomba hasifanyi kuanzia sasa hivi. Atayafanya huyu bwana. Na ninafanya hivyo kwa sababu ya kuwapunguzia nyie majukumu. Na hata wewe mke wangu, sitaki uinue huo mguu wako utoke na uweze kwenda sokoni. Sijui kama unanielewa lakini.
Nimekuelewa. Karibu baki tatu wangu mpya.
Asante.
Bwana D.
Ndio bosi.
Ili swala wewe lisikuumize kichwa. Mimi ndo nimekuleta hapa kwa maamuzi yangu mimi mwenyewe binafsi. Na kuanzia sasa hivi naomba uianze hiyo kazi, sawa?
Sawa.
Usijali kijana wangu. Usijali baba. Nipo nyumbani, mimi nipo nyumbani. Aisee, kwa kweli. Tutaongea kwa kweli. Asante sana, asante sana. Vipi binti yangu?
Salama baba, shikamoo.
Marahaba.
Nilikuwa na wasiwasi sana baba, maana mume wangu alitoka nyumbani kwa hasira sana, nikahisi amekuja kuleta fujo.
Mume wako ni mtu mdogo sana. Cha kwanza, mume wako kanifata kwenye maya yangu, kanifata kwenye maisha yangu. Kwa hiyo hawezi kufanya chochote kwangu. Sijui kama unanielewa vizuri. Kwa kweli amefika hapa, amepiga piga tu vikelele vyake, amebwata bwata, lakini mwishowe akaondoka. Na aibu akaona yeye. Ameondoka nayo aibu yake.
Lakini baba, nini hatima ya yote haya?
Mimi nafikiri binti yangu tuachane na hayo kwa sasa. Kwa kuwa tayari ushafika hapa, wewe ingia ndani. Maana kichwa changu kwa sasa hakiko vizuri kidogo. Nilikuwa nahitaji binti yangu unipe kidogo nichangamshe damu. Ingia ndani.
Hivi mme wangu, mambo yako unayoyafanya huwa unayafikiria kweli?
Au unakurupuka kurupuka tu? Unaniletea mfanyakazi. Mimi nimekwambia nina shida ya mfanyakazi? Kijana mchafu vile unaniletea ndani kwangu. Wa nini mimi? Mimi kama ningekuwa nahitaji mfanyakazi ningekwambia. Lakini humu ndani si Wema ananitosha, na nilishakwambia sitaki uongeze mtu mwingine humu ndani. Umeenda kuniletea yule kijana haeleweki. Wa nini humu ndani? Sasa mimi sitaki ukorofi na wewe Mapunda. Kuanzia sasa hivi nataka yule kijana aondoke humu ndani. Sitaki kumuona.
Mke wangu, mimi nayafanya haya yote ni kwa sababu yako wewe tu. Hakuna mtu mwingine ambaye namfanyia haya mambo. Kumbuka nimekutoa kwenu ukiwa mzuri kabisa, mtoto wa watu, unapendeza. Sitaki uje ufubae katika mikono yangu. Labda mimi niwe nimekufa mke wangu. Na ndio maana nimekuletea msaidizi. Mke wangu, wewe una kazi moja tu ya kuweza kunihudumia mimi, na sio kufua, sio kufanya. Na ndio maana najitahidi kwa kukuletea wafanyakazi ili mradi usiweze kuchoka. Mke wangu, kumbuka wewe ndio Lahazizi Habibi Nyoka Mkalia hini mwadarati jicho mkalia kope. Wewe ndio roho yangu. Sitaki ufubae mke wangu. Sitaki uchakae watu wakaanza kunicheka huko nje. Alivyokuwa kwao mtoto watu alikuwa anapendeza. Sasa hivi kaolewa mtoto watu kafubaa. Usiniletee hila mke wangu. Sijui kama unanielewa. Lakini pia nimeangalia katika engo ya pili, huyu ni mtoto wa kike. Binti wa watu ana makazi mengi humo ndani. Mara apike, mara sijui aende sokoni, mara aende wapi. Kiuhalisia hii haiwezi kuleta picha nzuri. Tunaonekana kama tunamnyanyasa mtoto wa watu. Kuna wakati unamtuma mpaka usiku, tena safari za mbali, akibakwa, hasara kwa nani? Ama shutuma kwa nani? Hata wewe utaonekana sio mama bora katika hii nyumba. Kumbuka tunaenda kuzaa mke wangu, tutakuwa tuna watoto wetu. Mungu ametujalia tumepata mtoto wa kike, unataka waje ateseke kama huyu binti? Sio kweli bwana. Usinifanyie hivyo.
Lakini ulipaswa unishirikishe. Kwa nini ujiamulie maamuzi peke yako? Mimi si ni mke wako? Au mimi ni kinyago tu umeniweka humu ndani kwa ajili ya kulinda nyumba?
Najaribu kukuelewa sana mke wangu, lakini hili swala halitojirudia tena. Yaani leo ndo mara ya mwanzo na ya mwisho. I'm so so sorry. Unajua nini mke wangu? Nyie watoto wa kike ni kama maua. Msipomwagiliwa maji lazima mtasinyaa. Haki ya Mungu nakuapia, hili swala halitojirudia tena. Ndio la mwanzo na la mwisho. Na kila kitu nitakachokwenda kukifanya sasa hivi, wallahi nitaanza kukushirikisha wewe, alafu ndio nitafanya maamuzi. Usinitie hila mke wangu. For what?
Siko sawa.
We, haya ambayo naambiwa ndio yanakwenda kutokea sasa. Mgaga na upwa aliwali mkavu.
Ya! Mama we, mtaniua mimi Shedafa.
Mbona kama nimesikia sauti ya mtu hapa?
Ni mimi hapa ndugu yako Kisonondo, nipo kwenye kifuu kaka, umenipiga bonge la teke, utaka kushinda utaka kukevu.
Maajabula. We Kisonondo?
Kaka, ndo mie, naomba nisaidie kaka.
Naomba usiniache hapa ndugu yangu.
We vipi babu?
Ah, blaza, samahani blaza. Nilikuwa naongea na simu, sikuona.
Samani ya nyoko. Yaani unaongea na simu unatembea barabara utafikiri umelipia kodi.
Samahani sana blaza. Nilikuwa naongea na simu, sikuona kabisa na hii kona sijaona kabisa ndugu yangu.
Oya, hebu naomba nisikilize vizuri. Sisi wengine tushakula bangi, sisi wengine tushapagawa. Wewe hujui uko unatoka kwenye matatizo gani? Sasa unavyotembea tembea barabarani utafikiri barabara ya baba yako hii. Tutakuja kunana wabaya. We mwehu nini wewe?
Ndugu yangu, kama nimekosea kweli naomba unisamehe, lakini kona hii sijakuona.
We folena kweli wewe. Sasa endelea kutembea hivi alafu uone kitakachokukuta ni nini. Mwenda wazimu wewe. Huyu muha nini huyu? Jamani. We Kisonondo.
Baba, yani kwa utu uzima huu niliokuwa nao na fikira zangu ninazofikiria kwenye kichwa changu, huu ujio wako wewe si bure. Yaani mpaka unatoka huko mguu mosi mguu pili saizi kuja kugonga kwenye mlango wangu, wewe una kitu. Si kuja kuniona tu, wala si kunikumbuka tu, wewe una kitu. Sasa hebu tuliza kwanza akili, tuliza munkari, tuliza mawazo, unambie una nini wewe?
Ni kweli baba, maisha yangu kila kukicha yamekuwa afadhali ya jana. Yaani mzee wangu, nimekuwa kama kitabu vile, kila nikifunuliwa kurasa na kuwa na maneno mapya. Ni yale yale tu baba. Mke wangu bado anaendelea kunisumbua. Imefika hatua sasa mke wangu amefika mbali zaidi, anatembea na marafiki zangu. Ni baba, mimi mke wangu kanisaliti mzee wangu.
Mwanangu, hao ndio wanawake. Na siku zote kaa tambua mwanangu, mapenzi ni kama daraja lililojengwa muda mrefu. Daraja lililojengwa muda mrefu mbao zake lazima zitakuwa zimebungua. Hivyo mwanangu, tembea kwa tahadhari usije ukatumbukia. Mwanamke alivyoumbwa mwanangu ni kama kuku. Kuku hata ukimwagia mchele mzuri juu lazima atapekua aonesha chini. Hao ndio wanawake. Mwanamke leo aolewe na waziri mkuu anayeongoza nchi, lakini atampenda muuza kahawa kisa kwa kugonga vikombe tu vile anagonga vikombe vizuri, basi ujue kapita naye. Sasa mwanangu, jiulize wapi ulipokosea, kisha rudi ukaanze upya kurekebisha mapenzi yako.
Mimi nimekuelewa baba, na katika hayo maongezi yako japokuwa umenifunga funga, lakini kuna kitu hapo nimekielewa mzee wangu. Waswahili wanasema mwenda bure sio sawa na ukaa bure. Acha nikafanyie kazi ya baba. Na kila wakati nimekuwa najivunia sana kuwa na wewe. Yaani najivunia kuwa na baba bora kama wewe. Kwa hiyo nitafanya kazi ya mzee wangu.
Acha huruma kwenye mapenzi, kwa sababu kile utakachosema wewe umuonee huruma mkeo, mwenzako akitoka nje anakifanya. Kile utakachokikosa kukifanya wewe kwa mkeo, mwenzako anakifanya. Na ndio maana unakuta wanawake wengi wanahama kwenye ndoa zao na kutoka kwa mwanamume mwingine wa nje kwa vitu vya kipumbavu pumbavu pumbavu na ujinga mtupu. Mapenzi kama utoto, mfanyie vile vya kumdekeza, mfanyie vile vya ujinga. Mwanamke analizika kwa kipipi tu kidogodogo tu, kimpelekea mke wangu, nimekuletea pipi kama zawadi, analizika. Lakini utakosa hiyo pipi kumpelekea mwenzako, atampaua tu la saa 4 tayari kamchukua.
Lifanyie kazi maneno yako.
Sawa baba, nimekuelewa.
Muda mrefu sana tujaonana mzee mwenzangu. Dala, karibu sana.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Karibu, karibu sana.
Ndugu yangu Mdananda, kwa kipindi chote kilichopita hiki, leo sasa nikasema hapana, ngoja hata nifanye kijihamu cha kuja kuonana na mzee mwenzangu. Habari za masiku tele.
Kwema.
Nashukuru.
Longa mzee mwenzangu. Kuna habari gani mpya?
Lakini kilichonileta ndugu yangu, kutokana na maisha tulikuwa tunaishi toka kipindi kile mpaka hivi sasa, wewe sio rafiki, wewe ni ndugu. Na hicho ndicho kilichonifanya mimi nitoke mguu mosi mguu pili mpaka kwako wewe ndugu yangu, kutokana na haya yanayotokea hapa mtaani. Kusema kweli habari zako zimekuwa wazi kama nyeti ya mbuzi. Mimi inaniuma, lakini nikasema hapana, Mdananda nimemjua mimi hawezi kufanya haya maswala, na kama anafanya, nikaona huyu ni mzee mwenzangu, ngoja niende tuyaongee. Kama hajayafanya asiyafanye, na kama alikuwa anayafanya ayawache aibu. Jamii inakuchukuliaje? Ni hayo tu.
Swala gani hilo? Mbona unazunguka zunguruka na maneno yako unayabana bana?
Kwa kifupi, mpo wangu amenipa taarifa juu ya wewe na binti yako. Sasa mimi nikasema ngoja nifike ili nionane na wewe niyajue kiundani. Je, ni kweli yanafanyika haya au ni maneno maneno tu?
Dala, unahitaji kifo au unahitaji uendelee kuishi maisha yako? Na kuuliza, unahitaji kuwa maiti au unahitaji kuendelea kuilea familia yako? Sikiliza, roho yangu nyeusi kama sura yangu ilivyokuwa mbaya, na roho yangu mbaya hivyo hivyo. Inuka, ondoka.
Lakini mimi kosa langu nini?
Ondoka basi.
Samahani mzee mwenzangu Mdananda, kama nitakuwa nimeteleza katika maongezi yetu, naomba unisamehe sana sana sana, lakini sikuwa na nia mbaya.
Wewe nisikilize vizuri, hiyo ni ambaye sasa ninayo mimi. Unanielewa vizuri? Unanielewa nakwambia? Sasa fanya kile kinachokuhusu wewe kwenye maisha yako. Achana na maisha yangu hata kidogo. Usinifanye nikafanya tukio baya kama Idi Amini. Anazungumzwa kila siku. Dara, nitakuua. Nitakuingiza kwenye ardhi mara moja. Unanielewa? Fanya mambo yako. Achana na mzee Mdananda na mimi nifanye mambo yangu. Ondoka. Ondoka!
Nashukuru bwana, nashukuru mzee mwenzangu.
Nenda kawaambie wenzio na wewe, aibu mtaona nyie. Marabuku mjusi wewe.
Siku zote kila anayelia anashika kichwa chake, na hakuna anayemwambia mwenzake nishikie kichwa nilie. Sasa nashindwa kuvaa viatu vyako mwanangu, lakini kila nikiangalia katika upeo wa kichwa changu sipati nafasi nzuri ya kumwazia au jibu zuri la kumpa mke wako. Lakini jibu linalobaki kwenye kichwa changu kwamba naona mke wako ni wivu tu, ni viwivu tu ambavyo ndio vinamsababisha yote haya. Pia na wewe ukikaa, jaribu kuangalia wapi ulikojikwalia, sio unakaa tu unalaumu pale ulipoangukia.
Lakini mzee wangu, mimi mara nyingi waga najitahidi sana kumpatia furaha mke wangu. Najitahidi kutafuta pesa usiku na mchana, Ili mradi mke wangu avae vizuri, apendeze. Lakini wakati mwingine baba yangu nikirudi nyumbani, maneno ambayo naambiwa, yani natamani hata wewe basi ungelikuwa unakaa pale nyumbani usikie yale maneno yule mwanamke anavyoyatoa. Mzee wangu, unaweza ukakimbia ndani kwangu. Huwezi kukaa hata nusu saa babangu. Huwezi kukaa kuvumilia maneno yule mwanamke, kichwa kinapasuka hiki, maskini ya Mungu. Kosa gani? Ela natafuta mimi mwenyewe baba, ili mradi yawe na furaha. Jamani, hata ukisikia kama ni ndoa, hii ndoano sasa.
Sawa, mimi nimekuelewa mwanangu. Nimekuelewa vizuri sana. Lakini tenga muda japo robo saa tu kukaa na mkeo. Kwa sababu huo muda unaotafuta wewe pesa kumpa furaha mkeo, huenda ndio muda huo anaotumia mwenzako kumpa furaha mkeo bila hata pesa. Kutenga walau nusu saa ya kukaa na mkeo kumpa maneno mazuri. Maneno mazuri yanajenga mapenzi kuliko pesa unaoitafuta. Mkiwa mnaishi kwa amani, mkaongea maneno mazuri na kumpa mkeo faraja, maisha yenu yataenda kuliko ukawa na pesa ambayo pesa haileti amani katika nyumba. Mtajikuta mnakwama, mtajikuta mnasambaratika, mtajikuta hampati furaha ya mapenzi katika nyumba yenu.
Mimi najaribu sana kukuelewa, tena sana, najaribu sana kukuelewa, lakini kuna vitu kama mwanaume vinanishinda, labda kwa sababu ya kitu hiki. Hivyo tu mzee wangu.
Iko kitu kinahitaji ushauri au utekelezaji.
Mimi nafikiri ni utekelezaji tu baba.
Rudi kamtekelezee mkeo.
Au sio mzee? Nitajaribu kumtekelezea, tuone kama atalizika. Lakini mwanamke hata umfanyaje, hata umfanyie nini, mwanamke aliziki. Ni siri yangu tu mzee, siwezi tu kusema kwamba mimi kibamia.
Shikamoo mjomba.
Marhaba mama, ujambo?
Jambo.
Ndio.
Samahani mjomba. Kwanza pole sana, maana naona hata kwa mazungumzo hamjaishia vizuri na baba.
Ni kweli mwanangu, lakini haina shida.
Lakini mjomba, mimi kuna swali nataka nikwambie.
Ndio.
Maana hata hivi vitu vinavyoendelea mimi sipendi, ila baba tu ananilazimisha. Na ninaamini kabisa haya yote anayoyafanya ni kwa sababu tu sababu zake binafsi. Hapa mimi mjomba nahisi kuna masuala ya kishirikina yanayoendelea. Kwa sababu hichi anachokifanya baba yangu, hata mume wangu mimi anakifanya mke wako.
Mke wangu mimi?
Mara kadhaa nimeona meseji mkeo anamtumia mume wangu.
Ina maana Shedafa?
Ndiyo mjomba.
Ina maana unataka kuniambia Shedafa anatoka na shangazi yake mapenzi? Jamani, mbona mimi hainiingia akilini hii?
Binti, hizi kuta zote unazoziona zina siri kubwa sana, na endapo hizi kuta zisingekuwepo, basi mambo yote ya ndani yangekuwa hadharani. Hata mimi nahitaji mambo yangu yawe ya siri.
Sasa mzee wangu, nani kakukera au kakuuzi?
Ili hapa la sasa nimelisamehe, ila likijirudia lingine nitatoa adhabu kali. Shika,
Sasa hicho mimi cha nini?
nimekwambia shika hiki kifuu.
Hautaki? Sawa, kama hautaki. Acha! Wewe ngedere mdogo, nitakufanya Simba wasiwe na msimu, wacheze kila siku. Pimbi mjusi wewe, wale kutuma waambie wamefeli, na nenda kawaambie tena, aibu wataona wao.